Lameck, tuzungumzie hapa, alikuwa anazungumzia juu ya changamoto za ujenzi ambazo mmezipitia nyinyi kama Infinite wakongwe wa hizi kazi, lakini vile vile changamoto hizi za ujenzi nyinyi pale Infinite mnazitatuaje? Naam, kwako Lameck, majibu.
Yeah, kama ambavyo nimeongea mwanzo kwamba mteja ukinunua kiwanja Infinite Real Estate, hatukuachi, tuko na wewe bega kwa bega mpaka mwisho. Kwa unapokuwa umepata na changamoto yoyote, tunakuwa tuko karibu na wewe. Lakini kwa watu wote ambao tulikuwa wamenunua kiwanja kutoka kwetu, ambao waliweza kununua aidha walipata changamoto, kuna wengine tuliweza kuwatafutia viwanja sehemu nyingine, lakini wengine tuliweza kushirikiana na serikali namna gani ya kuweza kutatua. Sisi ndio tunakuwa tuko mbele, ambao tuna wanasheria wetu ambao wanatusaidia. Lakini pia kwa mtu ambaye alikuwa yuko hakuwa interesting tena kwenye kile kiwanja ambacho labda aidha kileta changamoto au nini, tumekuwa tukitafuta namna nzuri ya kuweza kufanya naye, ikiwemo kuweza kurudisha pesa.
Okay.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakuwa tunakifanya. Ukiwekeza na Infinity Real Estate, inamaanisha kwamba unakuwa assured 100% na huo uwekezaji wako unakuwa umeufanya.
Sawa. Mimi nataka tufahamu kwa sababu nyinyi mmekuwa ni washiriki wetu na mshashiriki maonyesho haya sio mara ya kwanza. Nataka kusikia kutoka kwenu sasa, ni mafanikio gani ambayo mliyapata baada ya kushiriki Dodoma Builders Expo zilizopita? Kabla sijaja kuuliza mwaka huu kuna tofauti na uspecial gani ambao mmekuja nao Infinite?
Kwanza, awali yoyote niwapongeze AFM. AFM naona mko kitofauti na mnakuja kitofauti na I hope mmeiteka Dodoma. Lakini pia kuja na kampeni au kuja na matukio kama haya ambayo yanahamasisha uwekezaji Dodoma ni kitu kizuri, ambao Dodoma Builders Expo ya miaka miwili ya hope tulishiriki ya miaka miwili iliyopita, na right now tunaenda kushiriki hii ya sasa. Ile ya kwanza moja ilituongezea naweza nikasema awareness ya watu. Watu wengi waliweza kutujua, walikuja kwenye banda letu, watu wengi walikuja sana kwenye banda letu, na kulingana na promotion ambayo mlikuwa mmeifanya kama AFM, naweza nikasema kwamba it was ni kama kitu kimoja kikubwa ambacho mlikuwa mmekifanya pale hapa AFM. Lakini the second ni kwamba licha kwamba tulipata awareness, wateja wengi walikuja, walienda kuangalia viwanja, kwa sababu sisi tukienda kwenye maonyesho yoyote ikiwemo Dodoma Builders Expo hata ya mwaka huu, tunakuwa na gari yetu imekuwa imepaki pembeni. Kwa mtu yoyote akihitaji kiwanja, tuna gari kama zaidi ya tatu zinakuwa ziko pembeni kwa ajili ya kuwapeleka wateja site, na ni bure. Hizo unataka kuzungushwa, uzungushwe popote pale penye miradi yetu utapelekwa bure. Kwa I hope nikwambie bwana, tuweza kupata na wateja pia, tuweza kupata na maokoto kidogo.
Sawa. Nyinyi ni washiriki wa Dodoma Builders Expo 2023, jenga Dodoma, jenga Tanzania. Tunataka kufahamu sasa mwaka huu Infinite mmeleta kitu gani cha utofauti pale mtu akisema da, mimi ninapokwenda kwenye maonyesho ya Dodoma Builders Expo pale Mabeo Complex, kwa sababu tumeamua safari tumeondolea watu kuungua na jua, lakini vile vile kupigwa na vumbi, ndio maana maonyesho haya yanafanyika ndani ya ukumbi ule wa Mabeo Complex kwa siku zote hizo tatu. Nataka kufahamu sasa kwa mwaka huu Infinite mmetuletea vitu gani vya tofauti?
Okay, sawa. Kwa mwaka huu sisi kama Infinity Real Estate tumekuja na mambo mengi ambayo yanaenda kumfanya mtu ambaye atakuja pale kwenye banda letu, lakini pia tunaenda kufunga, tunajua ni mwisho wa mwaka uwe. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tumekuja nayo. Kitu cha kwanza ambacho tumekuja nacho ni watu wa diaspora. Diaspora ambao wote wako nje, na imani AFM nasikika online pia. Na tunasema kwamba watu wa diaspora ambao wako nje tuna punguzo la bei kwa mtu yote ambaye yuko nje anahitaji kununua kiwanja. Na ni rahisi sana, ukiwa huko nje unaweza kununua kiwanja Infinity Real Estate na taarifa zako zote zikazingatiwa na tukakutumia document zote. Lakini kitu cha pili tumekuja na punguzo la bei mpaka 20% ali. Yes, 20% unaweza kupata punguzo la bei kwenye kila kiwanja unachokitaka.
Hiyo ni kwa ajili tu ya expo hiyo na mwisho huu wa mwaka.
Niambie kwa ajili ya expo, yes, na mwisho wa mwaka, yes. Kwa 20% kwenye kila kiwanja ambacho utakuwa unakitaka kwetu. Tuambie unataka kiwanja sehemu gani? Gari ipo hata saizi hapa AFM, unaweza gari ipo nje, au kama kuna mtu yoyote hapa kutoka AFM anahitaji kiwanja, basi atapata punguzo la 20% na usafiri ataenda bure. Hatumpakizi kwenye basi. Lakini kitu cha pili pia tumezingatia maokoto. Hii pia ni kampeni yetu kwa ambao wote ambao wanataka kulipa kidogo kidogo. Unalipa kidogo kidogo kwa miradi yetu ambayo ipo Nala, Nala Pia tuna miradi yetu ambayo iko Ndachi, lakini pia tuna miradi yetu mji wa serikali. Mji wa serikali ni sehemu ambayo inajengwa na inajengeka kwa sasa na ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Lakini kitu kingine Ali, tuna Master Gift, eh? Tuna Master Gift, eh? Unaambia gift, giftishe, is it?
Kabisa, ndio.
Yes, yeah. Sasa saizi kwamba wewe umewahi kufanya uwekezaji au umewahi kuja kununua kiwanja kutoka Infinity Real Estate, ai bwana, nakwambia tembelea pale uweze kujipatia kiwanja, ujipatie zawadi yako. Kama umewahi kununua kiwanja chochote pale Infinity au umewahi kufanya service yoyote pale Infinity Real Estate, basi tunakwambia njoo pale, kuna zawadi yako tumekuandalia ili uweze kuenjoy Dodoma Builders Expo, lakini pia na kufunga mwaka kijanja zaidi. Lakini the last ni kwamba Ali, tuna kitu ambacho kinaitwa hati ya kiwanja ni mchongo. Yeah. Ali, unajua saizi ukiwa na hati unakuwa hati ya kiwanja unakuwa unavimba mjini, umeelewa eh? Kwa ukiwa na hati, sisi kwetu tunasema una uwezo wa kuja kukopa kwa dharura. Yaani unapata ndani ya dakika 10.
How?
Yaani ukiwa na hati ya kiwanja, wewe haijalishi umeikuta hati kutoka sijui kwa nani kwa nani. Wewe tuletee ile hati, kwa sababu tumezoea watu wengine wanaokopa wanakopa labda lazima uwe na gari, uwe na pikipiki, is it?
Yes.
Sisi kwetu tunasema ukiwa na hati unakuja unapata mkopo wa dharura ndani ya dakika 10 tu unapata mkopo. Kwa tuna kampuni yetu tanzu ambayo inaitwa Infinity Microfinance ambayo ndio itakuhudumia katika kupata mkopo ndani ya dakika 10. Ni mkopo wa dharura naweza nikasema, na hatucheleweshi, riba nafuu kabisa.
Sawa. Na Uncle BK ulikuwa unataka kuuliza swali lako lila mgogoro na uli. Shuti.
Mi bwana nimewiwa kwanza na huduma zenu, niwaambie hongera sana, nyinyi ni wazalendo na ni wakubwa katika hii kazi kweli kweli. Lakini tunafahamu sasa hivi kuna changamoto ya migogoro ya ardhi. Mimi nahitaji kufanya biashara na nyie, lakini migogoro ya ardhi nyingine kwa mimi nina kiwanja changu nimeshanunua sikupitia kwenu.
Bakari, yani unazunguka sana.
Tunaitatuaje migogoro?
Piga hivi. Mnaponunua kiwanja au nyumba kutoka kwenu nyinyi Infinite Clinic, mimi haitonihusu.
Yes.
Hebu uliza vizuri.
Sijui umeelewa hilo swali.
Clinic ile ardhi piga.
Yaani kwamba mimi nanunua nyumba kwenu, lakini kuna migogoro, kuna kliniki imeanzishwa sasa hivi, kuna kuta kiwanja ama nyumba nini wanasema mifumo imesomana na mtu mwingine. Yaani nyumba hiyo nimeinunua mimi kutoka kwenu, lakini naambiwa na Ali pia yupo hapo.
Na allocation.
Hii migogoro mnaitatua vipi?
Ali, unajua kitu kimoja ambacho watu wengi wanakuja Dodoma kwa ajili ya kununua kiwanja, wengi wananunua kwa watu ambao wanakutana nao barabarani, watu ambao hawana ofisi. Anakuuzia kiwanja leo, hujui hata kwamba ofisi iko wapi. Unakutana na mtu tu ameweka tangazo lake mtandaoni, anauza viwanja Dodoma, lakini hata ofisi hana. Sisi Infinity Real Estate kwanza tuna ofisi, ambapo ukifika ofisini kwetu tuko barabara 9 pale mtaa wa Jamal, tuna ofisi yetu. Lakini the second, kabla hujanunua kiwanja Dodoma, kuna master plan ya jiji. Hiyo ndio inakuonyesha kila kitu kinachoendelea. Unaweza ukanunua kiwanja kinaweza kuwa kina double location, sawa, lakini kinaweza kuwa kile kiwanja umenunua kumbe ni open space. Hiyo ni kitu ambacho kimewakuta watu wengi. So kabla hujanunua kiwanja au kabla haujaweza kununua kiwanja kutoka kwetu, sisi tunakupeleka kwenye master plan ya jiji kwamba uangalie, je, hayo sehemu inasemaje kiserikali, kwa sababu serikali wamejaribu kuiweka hii yote katika master plan, katika kuiweka katika sehemu moja, yani kama master plan. Kwa hiyo utagundua hapa kuna shule, hapa kuna makazi, hapa kuna nini. Sijui umeelewa eh? Kwa unaponunua kiwanja lazima ujiridhishe kuanzia hapo.
Dodoma Builders Expo ni tarehe 21 hadi 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 at Mabeyo Complex, Dodoma. Jenga Dodoma, jenga Tanzania.